Young Africans na Simba wanakutana katika mechi ya fainali Ngao ya Jamii. Vikosi ambavyo vinaweza kuwa na uhatari kwa upande wa timu zote mbili pamoja na mifumo ambayo imeonekana wakicheza katika mechi zao za kwanza. Kwa upande wa Young Africans umekuwa na mfumo wa 4-3-3 ambao ndio ambao umekuwa akiutumia Miguel Gamondi tangu kwenye mechi ya kwanza, lakini mpaka hivi sasa. Lakini mjengo wa timu yake sasa hivi umeongezewa vitu vingine vya kiuchezaji ambavyo hivi ndio vina uhatari mkubwa kwa upande wao. Kwa upande wa Young Africans 4-3-3 yao wana Ibrahim Bacca kwenye eneo la ulinzi, lakini Bakari Nondo Mwamnyeto, Lomalisa pamoja na Yao Kouassi. Hawa wanatengeneza umbo shape ya kiulinzi yenye walinzi wanne. Ubora wao ni namna ambavyo wanavyoweza pia kutumika kwenye kutengeneza, kuanzisha mashambulizi kutokea chini. Huo ndio ubora wao wa hawa walinzi wanne. Lakini kuna viungo wakati Mudathiri Yahya na Khalid Aucho, lakini pia kuna Stefan Aziz Ki. Hao ni viungo watatu wa katikati ambao wanaweza kuamua mijongeo ya timu kwa pembe tatu kutokea kwenye eneo la kiungo. Mbele Moloko, Musonda pamoja na Max Nzengeli ambaye wanakuwa na uwezo wa kuamua namna gani ambavyo timu itakavyokwenda. Kwa upande wa Simba kuna Ali Salim ambaye alikuwa akiaminika, Kennedy Juma, Che Malone. Hawa watatu ni goalkeeper pamoja na walinzi wao wawili wa katikati, na walinzi wake wawili wa katikati. Lakini Shomari Kapombe na Zimbwe wamekuwa wakitumika zaidi kwenye kuanzisha mashambulizi kutokea pembeni, kutembea kuja kwenye maeneo ya mbele. Lakini mjengo wa timu kutoka kwenye mchezo uliopita, hapa ndo kwenye ubora mwingine ambako Simba waliuonesha kutoka kwenye mchezo uliopita. John Raphael Bocco tunamtegemea kumuona kwenye maeneo ya juu, Clatous Chota Chama katikati, kwenye maeneo haya, kwenye maeneo ya kati, lakini pia huyu Onana akiwa katika maeneo ya juu, Kibu Dennis maeneo ya huku. Sasa namna ambavyo Zimbwe atakavyokuwa anatumika kwenye mchezo uliopita alikuwa chini sana, na hiyo ni kutokana na kumwekea pressure. Unapomwekea pressure anakuwa hawezi kutembea na chaki, kwa hiyo atabaki huku ili asimwache mtu mlinzi mchezaji wa Young Africans ambaye Max Nzengeli akiwa free kuzunguka na mipira kwenye maeneo ya hatari. Kwa hiyo hapa kwenye moja dhidi ya mmoja hawa watakuwa wamekabana hapo, hakutakuwa na mtu ambaye anaweza akatembea na mwenzake. Mjengo wa timu utamtegemea huyu Kanuti. Mara nyingi amekuwa akiendesha timu kutokea chini, lakini ni mkabaji. Sasa huyu atakayetumika kwenye kuanzisha mashambulizi alikuwa ni Mzamiru Yasin kwenye kupokea mipira. Umbo la Simba hapa lilikuwa ni hivi: mpira upo kwa Che Malone, utakwenda kwa Kennedy Juma. Kennedy Juma atamuona Shomari Kapombe huku pembeni. Mjengo wa timu, kuitoa timu kutokea chini. Kipindi ambako Young Africans wanaweka pressure, Moloko anamwekea pressure Shomari Kapombe, lakini Musonda ataweka pressure kwa hawa walinzi wa katikati pamoja na Aziz Ki akiweka pressure kwa Che Malone, Musonda akiweka pressure kwa Kennedy Juma ili kuwafanyia marking wasiweze kuwa na option ya kuzunguka na mipira. Lakini hapa kati kutakuwa na Mudathiri pamoja na Aucho ambao watakuwa wamezuia njia katikati. Timu ya Simba ikiwa na mpira hapa moja kwa moja, Kapombe huwa ana opt kurejesha tena mpira kwa Kennedy Juma ili Kennedy Juma atamwangalia Che Malone, Che Malone atamuona Mzamiru kwenye space ambaye hapa atakuwa hajakabwa kwa sababu Musonda atakuwa kwenye moja na moja kwenye vita ya 1 against 1 na Kennedy Juma, lakini Stefan Aziz Ki atakuwa moja dhidi ya mmoja na Che Malone. Huyu Mzamiru atakuwa huru kwenye kuitoa timu kutoka chini. Sasa hapa inategemea na mijongeo ya Willy Onana kushuka hapa kuja kwenye space kuchukua mipira, lakini Kibu Dennis kushuka kwenye space kuchukua mipira. Timu tayari mchoro wake unakuwa umeshafika kwenye maeneo ya mbele ama robo tatu ya mwisho. Hivi ndo timu itakavyokuwa imetoka kwenye eneo la ulinzi. Kipindi ambako timu inatakiwa kukaba, hapa ndo kutakuwa na sehemu ya uhatari kwa Young Africans, kwa sababu Young Africans wamekuwa na uhatari wa kufanya pressing. Mpira upo kwa Kennedy Juma, unatakiwa utoke uende kwa Che Malone, halafu uje kwa Mzamiru Yassin hapa katikati. Hawa Young Africans wanachokuwa wakikifanya ni kwamba wakati mpira upo kwa Kennedy Juma hapa, huyu Kennedy Musonda upo kwa Kennedy Juma, huyu Musonda anaweka pressure kwa Kennedy Juma. Wakati huo huyu Kennedy Juma akiwa amewekewa pressure, Mudathiri kutokana na pressing yao atasimama na Mzamiru. I mean Mudathiri atasimama na Kanuti, alafu Aucho amekuwa akipenda kusimama na Mzamiru kwenye mechi nyingi za Young Africans. Hawa wote watakuwa wamezuiwa kupokea pasi kutokea huko. Alafu Che Malone yuko na Aziz Ki, Zimbwe hawezi kutembea, yuko na Maxi, alafu Mudathiri yuko na Kanuti. Lomalisa amekabana na Kibu, alafu Baka anatembea na Chama, au huyu Boko anatembea na Nondo. Kwasi yuko na Willy Onana. Djigui Diarra mtu yuko huru huku kwenye kupokea mpira wakati wowote kama ikitokea anahitajika kuwa mtu wa ziada. Huyu ukimwekea pressure, maana yake ni kwamba kwenye vita ya moja dhidi ya mmoja, Young Africans hapa wanakuwa wamewini hii battle, na timu ya Simba inakuwa haina option ya kupiga pasi kwenda kwa mtu mwingine yoyote, kwa sababu tayari pressure imeshawekwa kwenye hilo eneo, kwenye hiyo vita ya moja dhidi ya mmoja kwa watu wote. Ikitokea Kennedy Juma anataka kuanzisha mpira, anataka kutoa pasi kwenda kwa Che Malone, Aucho atarudi dipo hapa kuingilia pasi. Mzamiru atakuwa huru, lakini hataweza kupokea pasi kwa sababu Musonda atakuwepo juu yake, ameziba mwanya. Kapombe atashuka chini kuja kupokea pasi, atapokea pasi lakini hawezi kupiga pasi za kwenda mbele ama kusaidia mashambulizi ya timu, kwamba apige pasi kwenda huku hakuna mtu, kwa sababu Morocco tayari ameshakaa kwenye njia hapa. Hii ndo pressing ya Young Africans ambayo ina uhatari kwa upande wao, ambako inaizuia timu kutoka kwenye eneo hili, kwenye hili eneo la chini ambako Simba wamekuwa wakitumia kwenye kuanzisha mashambulizi, isipande kuelekea huku juu, na huku juu kutakuwa huru kwa sababu hakuna watu wote tayari wamesha block mianya ya timu kupiga pasi kwenda juu. Namna gani ambavyo wanavyoweza Simba kukabiliana na pressing ya Young Africans? Kukabiliana na press ya Young Africans ni kwamba kuhakikisha mjongeo wa timu unakuwa wa haraka kutoka kwenye ile eneo la chini ambako wao wamezoea kwenye kuanzisha mashambulizi. Kama hawa Morocco, Musonda, Aucho na Mzamiru, Kanuti yuko na Mudathiri, Aziz Ki pamoja na Malone, Max na Zimbwe wameweka pressure kwenye ile eneo. Kitu pekee ambacho anachoweza kukifanya Simba ni kutumia wachezaji wake wa mbele kuja kuongeza idadi ya watu kwenye ile eneo la chini, especially kwenye hizi spaces za wazi. Chama unaweza kumkuta kwenye maeneo haya ili kuweza kupokea pasi, lakini pia ku create overloads. Kwa mfano kama Kibu akirudi chini kumsaidia Kapombe kwenye maeneo hapa, kwenye maeneo ya kati, timu ya Simba itakuwa ina uwezo wa kuwa na option ya kupiga pasi kwenda kwa Kibu, Kennedy Juma. Mwisho wa siku Chama ataonekana kwenye space, atapokea mipira mirefu inaweza ikafika, au huyu Chama mwenyewe akadrive, akatembea na mpira mpaka kufika kwenye ile eneo, kisha akaweka pasi kwa Boko, mpira unaweza ukafika kwenye robo tatu ya mwisho ya uwanja. Hiyo ni sehemu ambako Simba wanaweza kukabiliana na pressing, lakini pia Onana anaweza kushuka deep kuja kusaidiana Na Kapombe ili mpira kama I mean kukabiliana na Zimbwe, kusaidiana na Zimbwe Junior na kutengeneza overloads kwenye haya maeneo ya pembeni. Kama ikitokea Kapombe mjengo wa timu umeanzia kwake, ataenda kwa Kennedy Juma, hata kama asipomuona Kibu anaweza karudi kwa Che Malone wakati Aziz Ki anafanya pressing. Wakati Aziz Ki anafanya pressing kwa Che Malone, Zimbwe atakuwa free kupokea mpira. Max anafanya pressing kwa Zimbwe, Onana atakuwa ameshuka deep kuja kusaidiana na Zimbwe, anaweza akachukua pasi, akachukua mpira akaja kutembea kwenye hizi space na kupiga pasi za kuvunja mistari, mwisho wa siku akafika kwenye robo tatu ya mwisho ya uwanja. Hivyo ndo Simba wanavyoweza kukabiliana na pressing ya Young Africans.